Katika 10 ambao wameteuliwa na chama chetu kuwania nafasi hii, mimi ni jina namba 1, na wenzangu baadhi yao mmewasikia. Mti huu ni shahidi ya uongo aliyosema mengi, lakini niache hapa hapa. Mimi ndio mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
Najua. Na kuna watu na rekodi ili baadaye watume kama ngumbi wamemzomea Ndugai.
Halo, tafadhali. Acheni ngumbi hiyo.
Hii tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie kura. Ambaye hutaki kumpigia kura Ndugai unafanya nini? Kumpigie.
Na nyama.
Lakini kama peke yake kilikataa, namshukuru Mungu, nasema asanteni na waombeni kura zenu.
Swali.
Kata hii mnipe kura. Kata 22 zitapiga kura. Nashinda kata 21. Chiwe peke yake kilikataa, namshukuru Mungu, nasema asanteni na waombeni kura zenu.
Swali. Swali la pili. Swali la tatu.
Lipo.
Bisho tutafanya. Jamani, tuwe wa kweli mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Asanteni sana.
Ni moja tu, usiulize mawili.
Kwa hiyo nijibu lipi sasa? Mwenye kuuliza swali chagua nijibu lipi?
Kulingana umesema swali moja na ndio ufinyu wa CCM kutubana, sawa. Lakini nauliza swali la kutoka panda mbili kwenda Mlali, kutoka Mlali kwenda Kongo kuna kituo cha walemavu, hakuna barabara.
Haya.
Nimesema leo tu mnashangilia. Ukisema neno hakuna barabara, jamani usemi kweli mbele ya Mungu. Wamefikaje hawa kama hakuna barabara? Weje na? Sema barabara ina matatizo, inahitaji marekebisho. Marekebisho tutafanya. Jamani, tuwe wa kweli mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Asanteni sana.
Swali lingine
ambacho kinaweza kusababisha tukupe tena madaraka. Asante.
CCM oye. Ninyi hapa Chiwe hamjui kwamba tunajenga kidato cha 5 na 6, madarasa tumeshajenga, tunataka tujenge mabweni ili shule hii ianze. Hatujui kwamba kata hii tunahitaji kituo cha afya ili tusonge mbele. Hatujui kwamba mashule yetu tunahitaji tuendelee kuyaboresha. Mwidonya hapa haijatosheka na hata hizi zingine zote zinahitaji tuongeze madarasa. Tumeleta bilioni 1 katika miaka 5 iliyopita. Tumekuja hapa tukijieleza. Siku ya Samia Day mlielezwa mambo gani tumefanya na mambo gani ambayo bado. Hicho kidaraja kinachosemwa na kila mtu, tumesema safari hii kwenye bajeti hii nimeshaingiza bungeni ili tuwe na daraja la juu.
Ndugu mgombea Mheshimiwa Ndugai, umedai kwamba shule zetu za msingi pamoja na sekondari.
Chamkoroma oye! Ndugu zangu wa Chamkoroma, nyinyi ni ndugu zangu wapendwa wangu, nawapenda sana na nyinyi mnanipenda sana. Huo ndio ukweli tu kabisa. Upungufu wa walimu ni tatizo la kitaifa. Hata uende Mpwapwa walimu ni wachache, hata uende Gairo walimu ni wachache, hata uende Mtwara walimu ni wachache, hata uende Kigoma, popote walimu ni wachache. Tunajitahidi serikalini kupanga bajeti, tunaajiri kila mwaka 15,000, 20,000, elfu ngapi, lakini bado hawatoshi. Jamani, tumeelewana? Kwa hiyo tusilaumiane kuhusu hilo, kwa sababu tutajitahidi sana wakati siku zinapokwenda tuzidi kupata walimu watoshe, na sisi tungependa walimu watoshe. Tusilaumu Mama Samia wala mtu mwingine yeyote. Hili ni tatizo kubwa sana la kitaifa. Na ndio maana nikasema katika kumalizia, sasa katika walimu hao wachache wachache kweli, na nyinyi mmesema tunatoa walimu tena wale wabunge. Na mimi hapa Mlali leo nina adabu. Hapa nimesimama na tetemeka. Mimi ni mtu mwema. Yote wodi tunahitaji, na wenzetu waliotangulia mbele ya haki kwenda kwa Mungu, maiti wetu nao lazima tuwatunze. Nadhani sijakosea kuleta jokofu ili maiti wetu.
Tuweze kufika kesho yake au kesho kutwa yake, ili ndugu zetu
Jamani, nimegeukia huku ili maiki ifanye kazi vizuri. Mimi Mheshimiwa Joseph Ndugai, John Ndugai, Job Ndugai, hebu mimi tu nikupe ushauri, sio nikuulize swali, nikupe ushauri kwa sababu maswali yetu maswali basi kwa nikuulize swali moja kwa moja kwamba hivi wapiga kura wanayetakiwa kupiga kura tarehe 20, tarehe 4 hiyo kesho kutwa, nilikuwa naomba tumsaidie Mheshimiwa Ndugai apumzike.
Hapa ni maswali.
Hana
Ndugai oye! Wakati wake mtuma huyu ni mmoja wapo. Namshukuru sana kwa chama lake, lakini nawaombeni tarehe 4 mumchague Ndugai. Ni mbunge wenu, ni kiongozi wenu anayejulikana kitaifa na kila mahali. Naomba tuwe pamoja, nawahakikishia safari hii barabara hii
Barabara hamna, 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 hamna.
namaliza kusema
Hatutaki, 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 hatutaki.
Uliwa na chama chetu kuwania nafasi hii, mimi ni jina namba moja, na wenzangu baadhi yao mmewasikia. Mti huu ni shahidi ya uongo aliyosema mengi, lakini miache hapa hapa. Mimi ndio mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu,
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
najua na kuna watu na rekodi ili baadaye watume kama ngumbi wamemzomea Ndugai.
Halo, tafadhali. Acheni ngumbi hiyo.
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie kura. Ambaye hutaki kumpigia kura Ndugai unafanya nini? Humpigii.
Na nyama.
Lakini kama katika 10 ambao wameteuliwa na chama